We guys, ni kubaya. Sijui kama munaona vile watu wanaendelea na kufutwa kazi na our President William Ruto. Sasa Alfred Mutua sijui alienda Canada, alafu akaanza kusema ati Canada kuna a lot of kazi, na kumbe ukitaka kwenda hizo kazi unapeana 200K ama 100K, na hata unaenda huko unapata hakuna kazi. Yes, CS of Foreign Affairs. Mimi siogopi kitu, but I'm here to update you on what is going on. Si kila mtu ako na freedom of speech. Na watafutia hiyo video hapa muone. CS Alfred Mutua amejiharibia. Amejiharibia. Imagine unakuja unaanza kudanganya the common mwananchi, na to make the matter worse, you are even calling the press conference, eh? Guy, mpaka nimeshtuka. Alafu anakuja tena anaanza kutupambaza, ona vile anasema. Sijui kama mnaweza ona ati Canada, mnaona? Tena niwasomea ati Canada. Mutua warns Kenyans of a fake job website. Na ni yeye aliambia watu kuna jobs za Canada. Wacheni niwaekee hiyo video. Naendelea na kutafuta hiyo video niwaekee. Hata nimeipata, ndio hii.
In Canada discussing with my colleagues, the ministers here in Canada, with our teams sitting down and discussing about our bilateral agreement and our dialogue about how we can enhance our relationship and bring it to a higher level. Together, once here we can partner to make this world a better place and even economically to grow our countries. And to do that, we'd like to get businesses working together. We want to have business summit and want to bring investors to Kenya from Canada and want to bring Kenyan products like the avocado, our tea, our coffees, our value-added products here.
Guys,
And to that end, we
guys, I think sasa after kukuja kusema hivyo ndio sasa alianikwa. By the way, alienda akaanikwa kila mahali, Kwa sababu kuna hii inasema the Canadian government has dismissed an announcement by Kenyan Foreign and Diaspora Affairs CS Alfred Mutua that Kenyans can now travel to the country for a job opportunities, says the information was false and the programs that had been referenced do not exist. Alfred Mutua, my friend, let me tell you something. Okay, by the way guys, endeni kwa page ya Alfred Mutua, mujionee hapo. Alfred Mutua kazi yake ni kutembea from Germany to Japan, from Japan to UK, from UK to Australia, from Australia to Canada. Yaani yeye kazi yake ni kutembea. Wakati ambao alikuja Saudi Arabia, badala akuje amalizane na Saudi Arabia, alitoka hapa sijui akaenda Dubai, sijui akaenda Kuwait, akaenda sijui wapi. Aliona vile Wakenya wanatesekea hapa Saudi Arabia. CS Alfred Mutua, listen to this. William Samoei Ruto amesema anataka he want to fire CS Alfred Mutua sijui for misleading Kenyans. But I know he will not fire him. Mtoto wa mwizi ni mwizi tu. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Kwani tunaogopa tukisema hizi vitu? We are tired. Because Alfred Mutua alikuja hapa Saudi Arabia. She saw how our Kemboys are suffering. She, sorry, oh my God. He lied, sorry. He lied. He will, 3 months, he will send amnesty. Where is amnesty now? Are we fools? Are we kids? Why were you lying to us? You said you a lot of promises. Did you even fulfill one of them? What is wrong with our Kenyan politicians? We are the one who elected you to serve us.
But now you are doing what you are doing to us is I don't even know. Hapa Saudi Arabia kuna Mkenya hata amekaa miaka ngapi? Miaka 10 hajawahi lipwa, hajawahi ongea na watoto wao. When we tag you, you are ready, you are not ready to help. You are just ready moving from Japan to Germany, showing us what you are doing in Facebook. Do you think we are happy? Why can't you just stand up and stand with these people here in Saudi Arabia? Are we not Kenyans? Wakenya walikuja hapa wakakuelezea vile kuko kwa ground. Wewe ni kwenda kuanika huko. False allegation. You went there and you said ati wanauza sijui pusi sijui 200. You went there and say ati sijui they are sijui tuko na chang'aa hapa. Chang'aa hapa inatoka wapi? A lot of Kenyans, ni Wakenya wangapi wenye wamejinyonga deportation center juu ya depression? Si hata ukuje uchukue wenye wako hapa deportation center na uachane na hao wengine. What is wrong with our Kenyan government? Saudi Arabia kuna hata mili zenye ziko shemeshe hazijulikani ni za akina nani. Why is it that when we raise an issue concerning about Saudi Arabia, you guys, you are not ready to listen to us? Wakenya wamekuwa stuck hapa, wengine hata wameshikwa bila sababu. Wamekaa hapa Saudi Arabia miaka nenda rudi. And I salute Honorable Mike Sonko. He has been there for us, we Kenyans in Saudi Arabia. Mili zilikuwa zimekwama hapa, ameweza kuzisafirisha kwenda Kenya. Wakenya wenye walikuwa stuck hapa, wengine ameweza kuwapigania mpaka wakafika Kenya. But you CS, the elected CS of Foreign Affairs, you are not ready even to, when we raise an issue. Si uende hapo tu kwa ground, si ukuje kwa ground utafute mtu hata uongee na yeye. You came here in Saudi Arabia, you went to inaitwaje? Kenyan embassy in Saudi Arabia. You did not even visit the prison. You did not even visit the deportation centers. Eh? You did not even, yani, I don't know what to say. And now you are here jumping from one country to another while our Kenyans are suffering here. Niambie ni Wakenya wangapi wanakufia hapa Saudi Arabia? Tell me why agencies are not responding to their clients after wamewapeleka Saudi Arabia. Tell me the reason as to why. Kwa sababu ni wao wanawatoa Kenya. They are supposed to be taking care of them mpaka wamalize contract warudi kwa wakiwa wazima. But what they are doing? The other day tumeona vile msichana amegongwa hapa na mtoto wa Mwarabu. Akipigia agent simu ashiki, ana decline. Kimtumia message, yeye ni blue tick tu. A lot of Kenyans are suffering here in Saudi Arabia. CS Alfred Mutua of Foreign Affairs, can you please wake up? Can you stand with us the way Mike Sonko do stand with us? Mike Sonko akisikia tu kesi ya Saudi Arabia huwa anasimama na sisi na anahakikisha hiyo kesi ameimaliza. Sio kushika kesi ingine uko na ingine uko na ingine, malizana na kesi moja kwanza. Me, I'm tired. I'm totally tired and very disappointed about our Kenyan government, about our politicians. Eh? Watu wanatoka Kenya due to lack of job opportunities, wanajituma wanakuja hapa. Kufika hapa mtu anakuwa mgonjwa, maybe anataka kurudi Kenya, she can't afford to go back to the country simply because kuna pesa inatakikana, anaambiwa na Mwarabu nilipe ile pesa yenye nilikuwa nayo Kenya. Hiyo pesa iko wapi na ni agent alipewa? Why are the agent doing this to us? We need to have a press conference. Yeah, tuwaelezee zile mashida zenye tunakumbana nazo hapa Saudi Arabia. We have a freedom of speech. Every Kenyan has a freedom of speech. Mkikosa kutusaidia tutakufia huku sisi wote. Yes, Waarabu ni wazuri, Waarabu ni wabaya. Sijasema wote ni wabaya ama wote ni wazuri. But some of our Kenyans, even the organs, they are being harvested.
Here. Anyway guys, let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to share, like, comment and turn on the notification bell.